Tuelekee kule Tanga. Mkuu wa wilaya ya Tanga Dadi Kolimba amewataka viongozi wa jumuiya za watumia maji wa Mto Zigi Chini kutoogopa vitisho vya watu wanaoharibu vyanzo vya maji na badala yake watoe taarifa ili hatua kali zichukuliwe dhidi ya wale wote wanaohusika na uchafuzi na uharibifu wa maeneo hayo. Raya Kipingu ndiye shuhuda wa taarifa hiyo.
Ni katika mkutano mkuu wa jumuiya za watumia maji Mto Zigi Chini ambao wanasimamiwa na Bodi ya Maji Bonde la Mto Pangani, na hapa msisitizo unatolewa kwa washiriki kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama katika kipindi chote cha mwaka pamoja na vizazi vijavyo.
Kwenye kazi yoyote matishio yapo. Kwa hiyo niwaambie tu wanajumuiya na viongozi, tusirudi nyuma wala tusiogope, ili mradi tunafanya kazi yetu kwa mujibu wa sheria, basi tuendelee kuhakikisha tunasimamia utaratibu, tuendelee kuhakikisha tunasimamia vizuri sheria bila kumwonea mtu.
Kaimu mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Pangani Yusuf Mahenge anaeleza umuhimu wa jumuiya hizo na namna zinavyoshirikiana kulinda na kuhifadhi maeneo ya vyanzo hivyo.
Hizi jumuiya zinatusaidia kwa ngazi ya jamii kabisa kule chini katika kusimamia na kuendeleza rasilimali za maji. Watu mbalimbali wanachimba madini katika vyanzo hivyo. Ukizungumzia katika Mto Zigi, kuna watu ambao wanavamia, wakati mwingine wanaingia nyakati za usiku.
Huwa wanafanya doria kuhakikisha shughuli zipi zinafanyika, shughuli ambazo ni hatarishi ambazo zinafanyika katika hivi vyanzo vya maji, na huwa wanatoa elimu na pale inapobidi wanachukua hatua za kisheria.
Tunapotembea tunatembea kikundi, watu wanne, watu watatu na kuendelea. Vitisho vinatukuta, kuna wengine wanakata mkaa kwenye mto kama maeneo ya Pande, Kivuleni, kushuka mpaka kuna Zedi, kuna watu wanachemsha pombe.
Ipo haja ya kuendelea kutunza vyanzo vya maji kwa mustakabali wa maisha ya viumbe hai pamoja na kufanikisha shughuli za kijamii ikiwemo sekta ya kilimo. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Naam, shukran sana Raya Kipingu kutoka Tanga. Mkuu wa mkoa wa